Uliza hapa vipi kuhusiana na vita ambayo tunapigwa na wenzetu wakija uwanjani kutuzomea? Of course tumeshalizungumza hili mara kadhaa, lakini rais, tungependa kusikia kauli kutoka kwako. Wapo mashabiki wa timu nyingine ambao wanakuja kwenye mechi zetu wanazomea. Of course ni wajibu wao. Kama klabu tumeshakemea mara kadhaa na hatupendezi na hilo. Rais, unawaambia nini mashabiki wa Simba dhidi ya mashabiki wa timu nyingine ambao wanapenda kuja kwenye mechi zetu hasa hizi za kimataifa?
Mdogo wangu mimi niseme kwamba mimi ni mzalendo la kwanza, naipenda nchi yangu, naipenda nchi yangu sana sana sana. Na mimi nikwambie kitu kimoja, nimepita kwenye matatizo makubwa sana na deni kubwa sana na Tanzania, kwamba mimi nilitekwa, lakini Watanzania waliniombea, na Watanzania ambao maskini, dini tofauti tofauti, na pia na imani kwamba na wenzetu pia ndani ya moyo yao wameniombea. Kwa mimi msimamo wangu huwa kwamba timu pinzani ikicheza ndani tunashindana, tunazomeana, hayo mambo ni ya kawaida kwenye mpira.
Yeah. Kabisa. Kabisa.
Lakini ikija kwenye international games, mimi nasema kwamba mimi I have policy mbili, yani fikra mbili. La kwanza, mimi siombei mabaya. Kwa nini? Mimi najua kwamba wanawake timu nchi yetu ya Tanzania na nataka mafanikio. Leo uone kwamba timu kama Sudan kuna Al Merrikh na Al Hilal, wote wanafanikiwa, wote wameingia kwenye group stages ya Champions League, lakini ndani kwa ndani pambana, lakini kija kwenye mechi za taifa wote wamefanyikiwa. Sio lazima kwamba sisi tunataka tu Simba ifanyikiwe, sisi tunataka pia Young Africans ifanikiwe. Kwa nini mwisho wa yote, kwa nini Simba na Yanga wakifanikiwa, maanake Tanzania inafanikiwa, maanake timu yetu ya taifa inafanikiwa. Sisi kwenye maisha yetu tunataka tuone timu yetu ya taifa iqualify kwenye AFCON, iqualify kwenye kombe la dunia. Kwa hivyo lazima tuweke utaifa wetu mbele.
Kwanza.
Na mimi nawaambia kama mpenzi wa Simba ndaki ndaki ndaki, lakini Young Africans ikicheza na timu ya nje, walikuwa wanacheza na timu ya Nigeria au timu gani, mimi ndani ya moyo wangu nilikuwa nataka wafanyikiwe wao, wafanye vizuri ili tuendelee kupata nafasi nyingi na timu nyingi ifanye vizuri. Mimi nakumbuka siku ile timu moja ya biashara hawajasafiri kwenda na timu ya Libya.
Yeah.
Kumbuka mimi siku hiyo roho ilikuwa inaniuma sana, imeniuma.
Yes.
Mimi nasema kwamba hapa nyumbani tunawafunga, imekuwaje kwamba hii timu isafiri? Sasa hizi nafasi lazima tuzidefend, na sio Simba tu, tunataka wote tuzidefend. Yaani kama tunapata nafasi nne, basi na wenzetu wengine pia wa defend hizo nafasi, ili mwaka ujao na ujao tuendelee kushiriki mpaka hatimaye ile ndoto yetu ya kuwa machampions wa Afrika tufikishe. Kwa hivyo mimi naomba sana kwamba jamani, kwamba wale ambao kwamba sawa, kuna watu ambao basi chuki ipo tu, basi sawa, wapo. Leo unasema leo mtu kama Mandela, mtu alikuwa mtu mzuri sana, lakini bado kulikuwa na watu walikuwa wampendi kwa ajili ya chuki, sio?
Yeah.
Lakini pia ndio dunia. Lakini nawaomba sana kwamba jamani, au ukienda uwanjani usishabikie Simba, basi kaa kimya uone mpira. Si unataka, kwa nini si wote ni wapenzi wa mpira? Karibuni, sema karibuni, lakini tunawaomba kwamba basi msituzomee, angalau basi msitushangilie, basi mkaeni kimya. Kwa nini haki ya kuona wanayo haki? Yeye amekata tiketi yake, ana haki ya kuja kuona. Kwa hiyo sisi maombi yetu, lakini kuna wengine watakubali, lakini wengine hawatakubali, lakini ndio maisha.
Lakini hilo ndio wazo langu. Lakini ingekuwa mimi ningekuja basi never never kwamba iwe Yanga inacheza na timu ya nje kwamba mimi ni shangilie ya nje. No, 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 haiwezekani, never never.
Sina shaka mashabiki wa Simba amemsikia rais wetu wa heshima. Kwa kuwa ni rais wa heshima, tafsiri yake ni kwamba ni muhimu mawazo yake yakaheshimiwa. Tuwaache ndugu zetu waje uwanjani kesho, lakini tunaomba pia na wenyewe watakapokuja waje kwa ustaarabu, kwa sababu unapoenda nyumbani kwa mtu ni vyema ukaenda kwa ustaarabu. Kesho sisi tuko nyumbani, kwa hiyo ni vyema mkaja kwa ustaarabu, lakini hatuwafundishi ustaarabu kwa sababu ustaarabu ni tabia ambayo mtu anatengeneza nayo toka huko. Kwa hiyo kwa sisi mashabiki wa Simba, hebu tuwe mfano, tuwe viongozi. Sisi tumekuwa viongozi katika maeneo mengi sana, tumekuwa bora katika maeneo mengi sana. Kwa hiyo tujitahidi na hili tuoneshe kwa ubora, tuwaache wote wanayofanya wao, yote wanafanya tuwaache. Sisi tuwakirimu, tuwaoneshe kwamba tunastahili kwenda kwa mfumo gani.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.